Naposema uwe mtume kwenye familia, na maana gani? Mtume ana kazi ya ajabu, pamoja na hii ya kuweka fundisho sahihi, lakini mtume ana kazi ya ajabu. Mtume kazi yake nyingine ni kusimama, ni kusimama juu ya mamlaka zilizo kuu ambazo zimeelekezwa kuiangamiza familia. Mtume ndiye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuzishinda mamlaka za giza. Ndio maana Kristo Yesu alipowaita watu wake wa kwanza aliwapaka mafuta ya utume. Oh Jehova, ili kwamba mamlaka yote ya giza isiweze kusudi ambalo ameliamuru juu ya dunia, juu ya ulimwengu, akawapaka mafuta mitume kuwa watangulizi. My Jesus. Kwa wewe hapo, wewe familia yako haitakaliwa na mapepo wala majini, wala haitalogwa, wala haitafanyiwa visomo, wala haitatupiwa majini, wala haitauliwa, haitaharibiwa na vifo visivyoeleweka. My Jesus. Una mafuta ya ajabu. Ukianza kutamka, kuamuru mamlaka za giza ziachilie familia yako, kwa sababu ya neema ulioamuru na kutambua kwamba mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mungu amenitanguliza katika mafuta ya kitume kwenye hii familia. My Jesus. Kwa sababu unaposema mtume, tunasema kwamba aliyetumwa. Na umetumwa kwenye familia. Usianze kuona kwamba kuna mianya ya uharibifu halafu ukawepo tu. Unawajibika kwenye ulimwengu wa roho, unawajibika. Hakuna mzimu unaoweza ukapenya anga la utukufu wako. Ndio maana sisi hapa tuliotangulia tumepewa mamlaka za familia, lazima tuwe vizuri kiroho. Haleluya. Usikae shagarabagara, lazima tuwe vizuri kiroho. Ndio maana inafika mahali watu wataanza kusema tumsikie fulani anasemaje. Wakikuangalia ni mwanamke, wakitazama umri miaka 26. Haijalishi miaka, mamlaka haitegemei miaka. Maadamu wewe ni kinga dhidi yao, watakusikiliza, watatembea na kile kilichojaa ndani yako. Sijui kama naanza kuongea. Namuona mtu mmoja Mungu amemtuma kwa ajili ya familia. Nasema namuona mtu mmoja Mungu amemtuma kwa ajili ya familia. Kabla hatujawaendea walioko nje, ingia kwenye familia. Ingia kwenye familia. Mimi nataka nikwambie mwana wa Mungu, huku kwenye familia huku ukishafanikiwa oh my Jesus, kwa sababu hawa watu wanakujua. Nikisema vibaya wengine walikutawaza. Wanakujua. Lakini leo umekuja kivingine. Unawaambia maneno ya ushindi, watu wanakutolea macho wakumalizi, watu wanakuona kitu cha ajabu, wanasema maneno ya ajabu juu yako kwa sababu umekuja kivingine, sio kama ulivyotawazwa. Haleluya. Ni majira ya kuinuka kama mitume kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Hakuna mwanafamilia anayeiona familia yake inaanguka kuanzia leo. Familia yako haitaharibiwa na mharibu. Haitaharibiwa na mharibu. Shetani kitu cha kwanza ambacho hakipendi na anakichukia kwa ukweli ni familia. Anatumia hila, anatumia ujanja, anatumia mbinu, anatumia vyanzo vingi ili aweze kuingia na kubomoa familia, ili anyang'anye na kuharibu kila kitu. Lakini nakwambia wewe uliyeitwa na kutamkiwa kwamba umeinuliwa kuwa nguvu ya familia, hata penya kwako. Hata penya kwako. Alipenya kwa Hawa. Haleluya. Alipenya kwa Hawa. Lakini leo tuna neema juu ya neema.
Leo tuna neema juu ya neema. Hata penya kwako, hata penya, hata iba, hata ondoa nafasi yako, hata kudhoofisha, kwa sababu unaijua nafasi yako kama familia. Mwingine anasema, familia ilivyoharibika naanzia wapi? Watu wagumu hawa, wana dini lao, mimi naanzia wapi? Iko neema juu ya neema. Kabla hatujaendea mwilini, huwa tunaanzaga rohoni huku. Ukishainuka rohoni na kujiweka kuwa kipimo dhidi ya uharibifu wa familia, unapokwenda kukabili, kila mmoja atakupokea. Mungu atakuinulia, kuna mambo yatakwenda kutokea. Ili Mungu akutambulishe nafasi yako katikati yao. Na ndipo kila mmoja atasema tunakupa nafasi na kukubali wewe kama mtumishi mkubwa katika hii familia. My Jesus, mpe Bwana makofi na sifa. Tuko vizuri watu wa Mungu? Lakini ili uifurahie familia yako, unahitaji kuwa na mtazamo sahihi. Unahitaji kuwa na mtazamo sahihi juu ya hiyo familia. Unahitaji kuwa na mtazamo sahihi juu ya hiyo familia. Ule mtazamo sahihi ndio utakaokupa wepesi wa kuihudumia hiyo familia. Wewe uangalie uhalisia wa kilichopo. My Jesus. Unaangalia kisichoonekana na unaanza kutamka kisichokuwepo. Unaanza kujisimika mahali ambapo hakuwezekaniki kusimikwa, lakini unajiweka hapo kwa sababu Mungu ndivyo alivyokuita. Una mtazamo sahihi. Haleluya. Watu wote wanaposema haiwezekani, ni utabakia wewe tu. Utabakia wewe tu unasema inawezekana. Utabakia wewe tu. Wengine wanasema wote kwamba sisi ni ukoo masikini, hatuna kitu, sisi ni mbumbumbu, watu wasio na maana duniani. Hapana, wewe ndio utabaki kusema sisi ni watu wa maana, watu matajiri, watu wenye heshima, watu wenye nguvu, watu wenye star. Dunia inatutegemea na kututafuta. Uhalisia au kukubali, lakini una mtazamo sahihi. Na hivyo ndivyo unavyoweza kubadilisha hali na mazingira, kwa sababu watu, kila kitu kuna mahali kinaanzia, kila jambo kuna mahali inaanzia. Unahitaji kuwa na nguvu ili wewe utumike katika kuanzia. Haleluya. Naongea na watu wa Mungu. Hebu sasa tuangalie kwa undani kidogo. Kwa nini wengi ufikiri kwamba kwenye familia sio mahali salama? Kwa nini wengi ufikiri kwamba kwenye familia sio mahali salama? Cha kwanza kabisa ni uongo wa adui. Ukishamuona mtu anaanza kuona familia sio mahali salama, ujue amepata elimu mbaya. Mimi nataka nikwambie watu wa Mungu, hata kama unatoka kwenye familia watu wote wanaloga, lakini kwako wewe, kwa wewe watu watamwabudu Mungu. Kwa wewe mmoja, kwa wewe mmoja, kama utasimama, watu hao watakuwa waabudu wa Kristo. Lakini kwa nini watu huwa wanafikiri kwamba familia sio mahali salama? Ni kwa sababu ya hofu ndani yao. Kwa sababu ya hofu ndani yao. Naenda haraka haraka, muda wangu tena haupo kabisa. Watu wana hofu kubwa kwa yale wanayoyaona kwenye familia. Kwa mtu yeyote anapokuwa na hofu hawezi kuchukua hatua. Mtu anapokuwa na hofu nguvu zake huisha. Huna namna utapiga hatua ufanye jambo lolote jipya kwa sababu tu una hofu juu ya hayo unayoyaona au uliyoyasikia au hayo ya historia ya familia.
Hakutupa roho ya hofu. Ndio maana wewe peke yako unaiweza familia. Wewe peke yako unaiweza familia kwa sababu huna hofu. Jesus. Kwa mahali pa familia kwako ni mahali salama. Hapo umeweka matuo, hapo unajisikia kwenda, hapo unajisikia kutumika, kwa sababu unazo nguvu zote. Hauna hofu yoyote. Haleluya. Hata hao waliokutangulia, hata wawe na rangi gani, usiwe na hofu juu yao, kwa kuwa Bwana alimchagua mtu mmoja anaitwa David ili awe alama ya ushindi juu ya familia ya Yese. Unahitaji kujitambua kwamba hutakiwi kuwa na hofu, hutakiwi kuwa na hofu juu ya jambo lolote. Haleluya. Acha historia, acha unayoyasikia, acha unayoyaona, liangalie neno ambalo Mungu amelisema juu ya hiyo familia ili ulete ushindi. Nasema tena, liangalie neno la Bwana kwenye kinywa chako juu ya hiyo familia ili ulete ushindi kwenye hiyo familia, maana ni majira ya hiyo familia kutoka chini kwenda juu. My Jesus. Hallelujah. Uko vizuri? Uko vizuri? Lakini kitu cha pili, cha tatu, kujiona hauna majibu. Kujiona hauna majibu. Kwamba huwezi kabisa ukajiona wewe ni majibu au wewe ni sehemu ya familia, ukaona kama mimi ndio ushindi wa familia, kwamba familia iko salama kwa sababu ya mimi, kama hauna majibu. Haleluya. Mwambie jirani yako, lakini mimi nakujua unayo majibu. Nimekuona una majibu mengi tu. Kwa hata kwenye familia wewe ni majibu. Majibu ambayo madogo na makubwa. Ni wewe una majibu. Hebu mpe Bwana sherehe na sifa. Lakini kwa nini watu hufikiri kwenye familia sio mahali salama? Ni kwa sababu ya kujihukumu na kuhukumiwa. Swala la kujihukumu, kujiona ufai na wao kukuona wewe haufai, ndilo swala linaloweka watu chini wasiwe na majibu juu ya familia. Kwanza ukijitokeza tu kwamba mimi ni majibu, na hao watu wanakujua, wataanza kuhukumu kuanzia siku unapoanza kuongea mpaka mwisho wake. Lakini ni mtu mmoja ambaye anasema mimi siko juu ya hukumu ya wanadamu, ndiye anaweza akasimama na akafanya mahali pa hukumu kuwa ni mahali pa yeye kuheshimiwa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Hebu tuangalie sasa moyo wa mwanafamilia. Moyo wa mwanafamilia. Ili uyafanye haya kwenye familia yako, unahitaji uwe na moyo wa familia. Unaposema moyo wa familia, tunazungumzia moyo gani? Jesus. Hebu mwambie jirani yako, na kuzungumzia wewe hapo. Wewe ndo mwenye moyo wa familia. Moyo wa mtu wa familia kwanza huwa ni moyo mwema. Hapa naanza kuongea. Oh Jesus. Huwa ni moyo mwema. Huu moyo ni moyo usio na magomvi ndani yake. Hauna magomvi juu ya wengine. Ni moyo ulio tayari kuchukuliana na madhaifu ya wanafamilia. My Jesus. Unapotumwa kwenye familia, Hao wanafamilia wana mambo yao, mioyo yao wengine imeharibika. Haitaki mtu mwenye moyo ulioharibika. Unataka mtu mwenye moyo mwema ili uponye mioyo iliyoharibika. Haleluya. Huu moyo mwema ni moyo mpana. Oh my God. Moyo mpana, moyo mkubwa. Unaowezana na mambo. Oh Jehova. Unaojua kukabili, usiojua kuchoka, haumkatii mtu tamaa, hauchoki hali na mazingira. Hey. Haleluya. Namuona mtu mwenye moyo wa familia mahali hapa. Watu wa Mungu, familia ina kichaka, ni kichaka cha vitu vibaya. Hayo tunayoona nje ni mambo ya familia. Sio kama unaelewa. Na uponyaji unatakiwa uanzie kwenye familia, lakini kwenye familia kuna watu wa Mungu. Hivi naongea? Kwenye familia kuna watu wenye mioyo mema, lakini ndani ya familia kuna watu 50 wenye mioyo iliyoharibika. Oh Jehova. Ni nani ataweza kusimama kwa watu wenye mioyo iliyoharibika na akaweza kuwageuza ili wageuke na kubadilika wawe na mioyo mema kama Bwana hayuko naye? My Jesus. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe watu wa neno, kwa sababu huwezi kuwa na moyo mwema kama una neno. Neno la Mungu ndilo neno la ajabu linaloondoa takataka na mizigo ya moyo. Huku ndani ya moyo kukiwa na visindano, kukiwa na misumari, kukiwa na mashoka, kukiwa na majembe, Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Anapokuja anaondoa hiyo misumari na mashoka, anakupa moyo mwanana, moyo laini, moyo teketeke, moyo unaolika, moyo mkate. Naanza kuongea tu wa Mungu. Haleluya. Watu wanapoona moyo wako tofauti wanasema kuna majibu. My Jesus. Ndivyo Mungu amekutuma. Kuna aina ya moyo unao, sio kama ya wengine. Una moyo wa tofauti, una moyo wa ajabu. My Jesus. Nilikuwa namwangalia baba wa mwana mpotevu. Haleluya. Wewe unasema yale yaliyoandikwa yaliandikwa kama hadithi na yamekwisha na imetosha, lakini la, kuna mambo magumu kwenye familia kuliko habari ya mwanampotevu na haikuandikwa popote. Lakini watu ambao wana moyo wa baba mwanampotevu wanaishi, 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 ndio wewe hapo. My Jesus. Mahali pa mtu amekukosea mpaka mwisho. I like it. Mahali ambapo umekosewa mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. My Jesus. Badala ya kusema mfukuzeni, muondoeni na afe, we unaenda unakumbatia. My Jesus. Unasema mleteni huku. Jana nilienda kwenye kikundi cha mtaa. Hapo mtaani napokaa kuna kikundi. Hicho kikundi kila mwezi tunatoa hela. Sio hela nyingi, ndogo tu. 10,000 na ngapi? 12. Hela ndogo. Ukijumlisha mpaka Disemba unakuja kupata gawio 100,000 na. Lakini nikaja kutambua kwamba hii kikundi sio kwa ajili ya hela. Hii kikundi kiko kwa ajili ya kuunganisha mioyo, kwamba wanamtaa wawe pamoja. Sasa nikawaambia, jamani, mimi ninaomba mwisho wa mwaka hiyo gawio yangu, maana Disemba tu hapo, nisipewe.
Sisi kama jamii tutumie hiyo hela yangu twende tukamtolea Mungu sadaka kwa wenye wahitaji au watu yatima au walio magerezani au watu ambao wana wakati mgumu. Amen. Kila mtu akafurahi. Wakaraise issue wakasema katika kikundi chetu tunahitaji watu, lakini hatumuingizi yoyote, tunataka mwenye sifa. Nikawauliza sifa gani? Kwanza asiwe na maneno, asiwe mwongo, asiwe mwizi. Wakataja zile sifa ambazo, nikamwambia hivi, mbona hizo sifa unasema hazitakiwi? Mimi naomba hao ambao mmuhitaji mwalete kwangu kwanza, ni wakarabati na kuwatengeneza, alafu niwaingize kwenye kikundi chenu. Wakanipa wasifa, wakasema hivi, mama, hata hao hautawaweza, hao ni watu sugu wamekaa, hawawezekani. Nikamwambia hapana. Haleluya. Watu wa Mungu tunahitaji kuelewa, Mungu anapotuita kwenye utumishi wa familia lazima tuwe na mioyo mipana. Kuna watu kwenye familia wameharibiwa na mambo mengi. My Jesus. Kuna watu kwenye familia hawajawahi kucheka, hawajawahi kufurahia maisha, hawajawahi, wanatamani kufa leo kesho, lakini Mungu amekuita kwao. Wewe ndio una kitu. Hivi naongea eh? Wewe fikiri nitakwambia nini? Ndio hii hapa. Haleluya. Kwa unahitaji kuwa na moyo, na huu moyo hakikisha unatengenezwa kila siku. Moyo wako unategemea, ili utengenezeke, unategemea unachokiingiza. Kuna watu wanasema garbage in, garbage out. Kwa hiyo inategemea unachokiingiza kwenye moyo wako ili uwe na nafasi ya kukitoa, kwa sababu huwezi ukasema utatoa usichonacho. Hicho kinachotoka ndivyo ulivyo. Na kama unatoa kitu hakina msaada wa familia, basi familia inapotea. Ni majira ya familia zetu kupona katika jina la Yesu. Mimi nikwambia, hata kama wewe ni mdogo. Kuna mtoto akaja akanambia, mama, baba yangu na mama yangu hawawezi kukaa pamoja tena. Anasema lakini baba ananiambia matatizo ya mama, lakini kigeuka huku baba naye, nilisema mama naye anakuja ananielezea matatizo ya baba. Anasema sasa nashindwa yupi yuko sahihi hapa, kwa sababu kila mtu akinielezea matatizo ya mwingine anakuwa stadi mno. Unanielewa? Anaongea kwa uweledi, yani kama ameenda mafunzo, anaongea kama ana profession fulani ya kuelezea matatizo. Unanielewa sasa? Akaniambia, mama, niko kwenye dilema, sijui nani ana tatizo kubwa hapa, nisaidie. Nikamwambia muombe Roho Mtakatifu, atakupa majibu ya kwenda kwenye familia. Nataka nikwambie yule mtoto alisimama. Leo baba yake na mama yake wanaishi kama wako honeymoon kila siku. Usije ukasema una majibu. Bwana amekupaka mafuta. Umekaa kwenye fundisho la Apostle Ndegi miaka ya kutosha. Ni wakati wa kuitumikia familia. Nasema ni wakati wa kuitumikia familia. Na leo nakutuma kwa neema ya ajabu, kaitumikie familia. Kaitumikie familia. Kaitumikie familia. Haleluya. Umewapa hela haiponyi vidonda vyao. Umewapa hela haiondoi vilio vyao. Umewapa hela, misiba iko pale pale. Unahitaji kulituma neno, lipeleke neno, uone maajabu ya wewe vile ulivyo. Wewe ni zaidi ya fedha unayoitoa. Una kitu cha zaidi ya fedha unacho. Kifungue kinywani mwako sasa ili familia zipone. Haleluya. Nataka nikwambie, kwa wewe kwenye familia kuna maisha. Kwa wewe kwenye familia kuna maisha. Lakini ndani ya familia kuna kitu kinaitwa Siri. Haleluya. Kwenye familia kuna mambo ya siri. Baba ana siri. Baba akishaanza kuwa na siri, mama anakuwa na upako maradufu. Kwa sababu mama akipokea mbegu anazaa mtoto. Acha chezea hiyo kitu. Kwa upande wa masiri huwezi kumpiku huyu mwanamke, ni ngumu. Kwa sababu kuna namna ameundwa, muhifadhi, mtunzaji. Sasa inaporudi kwa mtoto, mtoto sasa anacheza na akili yenu. Sasa yeye anakuwa ndo, sijui nisemeje, ana upako mara tatu yake. Haleluya. Anakuambia, unaambia, matokeo yako, matokeo, hebu tuonyeshe maksi zako. Tumefunga sasa, tuondoke. Tukifungua ndo tutapewa. Unaelewa? Watoto wanatunza siri kiasi ya kwamba amepata 12, lakini atatengeneza pepa nyingine ataisaisha. Wewe hujaenda shule, ataisaisha, utaiona 82 pale imetinga. 12 uioni. Wewe tena kukagua kama kasaisha mwalimu hapa. Wewe unaangalia marks, umesoma swali moja moja. Watu nimewafikirisha, angalieni. Mtoto anabeba siri, anakuwa msiri. Kitu kimemtokea, anakuwa msiri, hasemi. Hasemi, nyinyi mnakuja kuona matokeo. Haongei. Lakini siri ilianzia kule. Kwamba ni mitindo ya mapassword. Kila kitu kwenye familia kina password. Kila kitu kina password. Kila kitu ni password imetingwa pale. Sasa unahitaji Roho Mtakatifu ili kuing'oa hiyo password. Hallelujah. Kuna vitu, naomba ni balance. Kuna vitu vinafichwa kwa hekima ili kusaidia. Lakini kuna vitu vinafichwa kwa madhara. Kuna mambo kwenye familia ukiyaficha kinazaliwa kitu kibaya. Watu wa Mungu lazima utambue kuna vitu lazima uviongee. Oh Jehova, lazima uviongee. Na mimi leo nimekuja hapa rasmi kabisa. Roho wa Mungu anisaidie. Hii wiki naiweka rasmi ya wanafamilia kuongea. Haleluya. Unanielewa sasa? Kama kitapikwa chakula na kipikwe, kama outing itatokea, haleluya, mwisho wa mwezi jina la Bwana libarikiwe. Kama outing jamani, unaweka mahali tu pamewekwa hapo nani, pamefunikwa tu hapo juu, alafu kuna soda, chips kidogo, nini nini pale. Unakaa hapo na familia yako. Unaambia jamani, leo kila mtu aongee. Nasemaje? Kila mtu aongee. Angalia mnavyoniangalia. Kwa sababu kuna watu nawaona kwenye familia, anaingia, anatoka, hamuelewi, amekasirika, au yuko busy, hamuelewi. Lakini mtamsikia anacheka kwenye simu, ila nyinyi katikati yenu hacheki. Nyinyi hamjatambua hapo kuna kitu. Hapo kwenye familia ndo hapako sawa, lakini nje yuko sawa, hapa ndani ndo hayuko sawa. Kwa hiyo mambo lazima yawekwe wazi, watu waongee. Jamani, kwenye kunena kuna majibu. Watu wa Mungu lazima upafanye kwenye familia pawe ni mahali salama pa watu kumimina mioyo. Haleluya. Mtu anakaa na mzigo, mwingine anasema yaani ni heri tu, ni heri nipate mchumba niolewe, niondoke hii familia, ni heri niolewe. Sasa huyu kumbe haolewi. Anapokimbia matatizo, kumbe yeye ndo ameondoka nayo, ndo anaenda kuyaanzisha kule.
Unatakiwa umalizane. Haleluya. Malizana hapa. Hivi naongea na watu wa Mungu, naongea na watu wa Mungu. Hii wiki hapa. Haleluya. Unajua kuna familia ile extended, lakini kuna familia ile inner cycle, ile ya ndani ile. Amen. Ita kwanza ile ya ndani ile ipone, alafu wale wengine watakuwa na maana. Mwambie jamani, wanangu nimewaita kwa mwito huu wa madhabahu, lakini mimi na upako nao. Ninachowaambia, tunaomba tu mnisamee kwa maisha yote ambayo yale nimewakosea. Kuna namna labda sijaenda sawa katikati yenu, nimewafanyia vibaya nyinyi watu. Lakini hata hivyo mipango yangu mimi hamijui. Nyinyi mnaona tu baba leta hii, baba nataka ada, baba nataka nguo, lakini nyinyi hamjui mipango yangu. Kwa mimi baba yenu kwanza nina hiki na hiki na hiki na hiki, lakini pia nafanya hiki na hiki na hiki sasa hivi, lakini mipango yangu ya 2020 ni hii na hii na hii hapa. Lakini pia watoto wangu niwaambie, na mke wangu nawapenda. Ninyi ni watu wa moyo wangu. Ninawajibika, najisikia vizuri. Ninyi ni baraka. Mungu amenipa ninyi. Mimi ndio kuhani wenu. Mimi ndio kuhani. Nayatoa mambo ya Mungu na kuyaleta kwenu, lakini nayachukuaga mambo yenu. Hiyo nyinyi hamjuagi tu. Haleluya. Wewe mzee wa nyumba ukifunguka, wale wengine watamwaga. Unanielewa? Baba, naomba unisamee. Nimekuwa nikicheza na shule muda mwingi. Saa nyingine siendi. Na kuna ile ada siku zile bado nadaiwa, sikuilipa. Baba, lakini niliingiaga pia na vikoba. Na kule kwenye vikoba nadaiwa. Kwa mtoto naye anafunguka. Sasa mtoto akifunguka, mama sasa ndo anamwaga. Haleluya. Unajua kuna mama wengi hawana pa kuongelea. Hawana pa kuongelea. Kuna juzi mkati mmoja kaniambia, yaani mama hata kumuuliza ametoka wapi siwezi. Siwezi mama, siwezi. Hata kumuuliza ametoka wapi siwezi. Lakini vikao kama hivyo vinaponya. Haleluya. Jamani, we are family. Kama mioyo haijaingiliana, hatumaanishi family. Kama mioyo yetu ina share kile tulicho nacho, hapo ndipo family ipo. Lakini kila mmoja akiweka password, jamani. Tunaishi nyumba moja lakini sio kwa umoja. Tunakaa meza moja lakini kila mtu ana ulimwengu wake. Haleluya. Toa vya moyo viweke mezani. Kuna mtu anasema unamjua kumbe humjui. Naongea watu wa Mungu. Kuna kitu kikubwa juu ya mioyo ya wanafamilia. Fichua ulivyovificha, vingine vitakuharibu. Hao watu wa familia yako ndio watu ambao wana msaada na wewe. Unawezaje ukaacha hawa ukawaamini watu ambao unajihatarisha? Kuna mtu unamhesabu kuwa rafiki, siku rafiki unaweza ukaisha, jamani, ukaisha. Yote uliyomwagia utayaona hadharani, barabarani anatembea, utaona ameanikwa kama manguo hapo. Naongea. Rudi kwenye familia. Haleluya. Thamini familia, ifurahie familia yako. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu cha mwisho kwa leo, huu moyo mwema huwa siku zote umejaa shukurani na sifa. Sio kama unanielewa. Umewahi kumwambia hata mume wangu, mume wangu asante kwa kuwa mume wangu.
Hapo? Umewahi kumwambia mama yangu, mama yangu asante kwa sababu wewe ni mama yangu? Hebu muulize jirani yako, wewe mara mwisho lini mwenzangu? Haleluya. Kwenye hivyo vikao hivyo, hii wiki watu wa Mungu, hautatumia hela nyingi, hata 10,000 inakutosha. Lakini chukua watoto wako, weka kwenye bajaji, kodi Uber basi, weka mahali fulani hapo. Sijakwambia uende nani hapo panaitwaje? Ramada, no. Tafuta tu kisehemu fulani kinachofanana na wewe, weka hapo familia. Mwambie jamani, leo ni siku ya mioyo kufunuka. Amina. Kuna healing ya ajabu itatokea. Kuna watu utawasikia wanaongea vitu ambavyo utasema nilikuwa wapi, nimewatesa watu wangu. Kwa sababu tuko busy tunatafuta hela. Watu mioyo inaungua, mioyo inataka maneno, mioyo inataka maneno. Yaani hao watu wakishasikia maneno, sema oh, basi tuombe. Baba asante kwa ajili ya familia yangu. Na huyu anasema Baba asante kwa ajili ya familia yangu. Na huyu Baba asante kwa ajili ya familia yangu. Baba umeiponya familia yangu. Huu ni mwanzo mwingine Baba, ni ukurasa mpya. Mungu arema, kuna utukufu. Utaziona nguvu za Mungu za ajabu kwenye familia yako. Mapepo yote yaliyokuwa yanawafuatilia yatakimbia kwa tendo hilo moja la imani. Jamani, msizanie kila kitu kinaanziaga katika jina la Yesu. Nakemea, nakemea. Kuna mapepo hayaondoki ukikemea. Kuna mambo ukiyashughulikia kwa undani, mapepo yakai. Haleluya. Iponye familia yako. Haleluya. Ifurahie familia yako. Jione wewe una sehemu, una nafasi. Oh Jehova, wewe ni mtu wa muhimu, wewe ni mtu wa maana kwenye hiyo familia, wewe ni mjibu kwenye hiyo familia. Unajisikia vizuri ukiona familia yako kila mtu anacheka. Haleluya. Haleluya. Sio mtu ukiingia nyumbani, mtu anapakua chumbani, wewe kaingia chumba hiki, chumba hiki, sebule, watu hawakai sebuleni, hawakai pamoja. Kwa maana watoto wameshakula, majiko yamefungwa, kila mahali pako pawazi, hamna mtu. 11 kila mtu akimbilia barabarani. Maisha gani haya? Haleluya. Lazima watu kuwe na maneno yanatoka huku yanaingia huku, yanatoka huku yanaingia huku, mioyo inaingiliana, mioyo inaingiliana. Oh, haleluya. Na Bwana anatukuzwa mahali hapo. Nasema na Bwana anatukuzwa mahali hapo. Ndipo utakapojua mwenzako alienda mpaka wapi. Unaweza ukasema kile kilikuwa kitu kidogo tu, kidogo kwako. Kwako. Haya mambo madogo madogo yanahitaji kushughulikiwa kwa upeo. Unanielewa? Mambo madogo madogo haya ukiyaacha hivi yanakuaga. Yanakuwa kwa maana ya kugrow, yanakuwa. Wewe angalia kisa cha Amnoni na Tamari. Kiliachwa hivi, kiliachwa. Lakini ndicho kilichomuondoa Amnoni. Na kilipoachwa cha Amnoni kufa, kilipoachwa cha Amnoni, Absalomu na yeye akaathirika. Kwa haya mambo madogo madogo inatakiwa yapatiwe nafasi. Mtu mjue sasa moyoni mwake yuko mweupe, hana kitu tena, hana kitu. Wanafamilia. Haleluya. Msio kukaa na kitu unasema mpelekeni kwa maaposto. Mpelekeni kwa maaposto, anzieni huko huko. Anzieni kwenye familia huko. Haleluya. Anzieni kwenye familia huko. Hasa kwa maaposto utawaleta wangapi? Anzia kwenye familia huko. Wewe kama baba au mama, acha watu waongee. Acha watu waongee. Kwa kweli mama, mimi ninapokuomba hela, the way unavyonijibu. Kwanza jibu lako la kwanza lazima uniambie sina. Hujawahi kuniambia unayo. Alafu the way unavyonipa hiyo hela, Naipokeaga tu sababu sina njia nyingine, lakini sijawahi kuwa na amani. Mwache afunguke ili ukae sawa. Kwa kweli ndio maana mama, mambo yetu hatukwambiagi, yani hatukwambiagi kwa sababu tukikuonyesha tu kidogo unapanda mpaka hapa, yani unakuwa mkali, unahama, unakosa raha, mahali hapakaliki. Kwa hiyo tunakuachaga tu, sisi tunaendelea na mambo yetu. Haleluya. Unakuta mtu kafungukia kule, wewe kwa nini wafunguki hapa kwako? Kwa unahitaji watu wa Mungu. Toa hiyo round table hiyo, watu wakae hapo, watu waongee. Haleluya. Wale wanywe, afu wewe lianzishe, jielezee, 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 jielezee. Na samani nyingi tu ziwepo. Yaani kabla hawajakuattack, wewe anza kuombaga samani kabla. Haleluya. Sisi ni wanafamilia. Utumishi wetu wa kwanza ni majumbani kwetu kule. Watu watamuona Kristo, watamshangilia Kristo. Nataka nikwambie watu wa familia yako hawataugua, hawatavamiwa na mapepo. Kwa sababu kuna namna wewe unajua namna ya kuwaingia na kutumika sawa sawa kwenye ulimwengu wa familia. Watu wa Mungu tusio wajinga. Familia ni kila kitu, sio wajinga. Familia ndio utambulisho wako. Watu wakimuona mtoto wako ndio wamekujua wewe hapo. Hatuwezi watu wa Mungu, tusijidanganye, tusijidanganye. Huo ndio ukweli. Watu wakimuona mke wako vile ndio wewe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana wakimuona huko ndio wewe. Kwa watu wa Mungu lazima tujue kule tunawatengeneza watu wetu. Tunawatengeneza watu wetu. Tunawaambia watu wetu, fanya sehemu yako, fanya wajibu wako. Haleluya. Imiza ndani yako vitu vitoke vya kiungu kuwaelekea watoto wako na jamii yako, ili nguvu ya Mungu ianzie nyumbani kwako. Haleluya. Haleluya. Sikia, tunawaponya wengi, lakini tumewaacha watu wa nyumbani kwetu. Ni majira ya kuwarudia watu wa nyumbani kwetu. Lazima watu wa nyumbani kwetu wawe sawa, wawe ni ishara na ajabu, wawe ni nguvu za Bwana, wawe ni mishale yenye moto, wawe ni harufu ya uzima. Mpe Bwana sherehe na sifa. Haleluya. Oh Jehova. Mtumishi wa Mungu Nuhu aliingia na familia yake kwenye safina. Lakini Nicodemus, siku ambayo Mungu anamtuma Petro, alikuwa pale na familia yake. Ni majira sisi kanisa kutoa macho juu ya familia zetu kutokana na kile tulichopewa na Mungu. Acha tuzihudumie familia zetu na iwe fahari yetu. Familia zetu hizi zitatutambulisha mpaka kizazi cha 7. Hicho kitu cha kimungu hakitakufa mpaka kizazi cha 7. Unasema wow, that's my family, that's my son. Haleluya. Na neema hiyo iko juu yetu katika jina la Yesu. Namuona mtu mkuu kwenye familia. Namuona jemedari kwenye familia. Namuona mtu hodari kwenye familia. Namuona mtu shujaa kwenye familia. Namuona mwenye mafuta ya kitume kwenye familia. Namuona mwenye upako wa kinabii kwenye familia. Namuona mwalimu na mwinjilisti kwenye familia. Namuona mchungaji kwenye familia. Katika jina la Yesu nisikie amen. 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 Leo ninakutuma kwa neema ya ajabu, ukaiendee familia yako na wakakupokea kwa mikono yote, wakaisikia sauti yako. Uwe tiba juu ya familia, uwe majibu ya familia, uwe ngao ya familia, uwe kuinuka kwa familia, uwe utukufu wa familia, uwe mbio za familia, uwe